Kiangazi, nakwambia ukweli. Tumesikia sijui umeenda kwa babu yako kwenda kuloga. Hela zenyewe mama yako kakopa kikoba. Ushaelewa? Sasa tumeenda kwa mganga wetu, kasema wewe zile hela zimekataliwa kwa mganga wako. Sasa sisi kwanza tushatuma watu wetu Tegetero, tushatuma huko Matombo kwa sababu ya Pascal Manyota. Baba Kiangazi, naomba ujiangalie baba. Huyu Pascal Manyota sio mtu wa mchezo. Tunakuja kuchinja. Tunaomba kabisa Mama Samia, kuua inakatazwa, tupe kibali tukamuue huyu mtu. Tupe kabisa na jeneza. Maana alisema na ambulance na jeneza tunamuua. Na ukiona sura hizi, ona sura zingine hizi, sura mbaya. Na kuchinja kabisa Manyota. Au yani utoboi, ukitoboa wewe ni utoboi, ukitoboa hii somo Morogoro, ukitoboa hii somo Morogoro. Ya bwana, sisi tumekudhamiria baya. Tumekudhamiria baya. Tumekudhamiria baya. Kiangazi, kumbuka unapigana kipindi cha masika. Manyota anakuua.
Hatuogopi, hatukimbii sisi watoto wa vibandani, watoto wa mjini. Kwa niaba ya mdogo wetu Pascal Manyota. Hii kama kiangazi basi ajue kakutana na masika. Panapo masika basi akae akijua hili ni gharika la dunia, gharika la nchi. Kakutana na gharika la nchi huyu mtoto Kiangazi, kakutana na masika. Kwa sisi sasa hivi hatuna shobo na mtu yeyote. Mwambie azipoi, heshima kwao, si kwetu hatuna adabu, sisi tunakanyaga. Huruma kwetu sio malezi, hatujai kumlea mtu. Umeelewa? Asije kuchukulia udhaifu ule uliotokea kwa mara ya kwanza, wale watoto walienda kuloga loga, alafu naye tumepata habari zake anaenda kuloga kwa babu yake. Leo anatuletea sisi madimbu yake kwamba akaenda kuchukua mamake hela kikoba, kaenda kuchukua hela kikoba apeleke kwa mganga, mganga akaikataa ile hela akasema bwana hela hii hapa haiwezekaniki.
Mama Samia.
Sasa hivi sisi tunachinja, tunaua, tunagaragaza. Habari zake sisi tunazo, mwambie ajiandae.
Kiangazi masika, Allahumma filahu wa maskana fil janna. Mara tatu kiangazi masika, mafilahu wa maskana fil janna. Nadhani marehemu ainuki, marehemu aongei, marehemu apumui. Sasa kakutana na Manyota, tunaenda kuhitimisha hatima yake. Kiangazi ujiandae, kiangazi ujiandae, kiangazi ujiandae. Tunaua, tunachinja, hatufagilii mtu. Kiangazi tutamua. Hey, dua lishakubalika, dua lishakubalika, dua lishakubalika. Amin.
Sasa nasemaje Kiangazi, tushatuma barua kwenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan asubuhi, yani saa 11 kwenye abudi tumepandisha kwamba atupe kibali cha kuua Kiangazi. Sisi ndio watu wa kwanza kuua ulingoni. Alafu nasema hivi Kiangazi, kwanza meneja hatupandi ulingoni mpaka ambulance iwepo. Manake ambulance ni nini? Huyo mtu apelekwi hapo hospitali kubwa, ila huyo mtu anapelekwa pembeni. Kuna majengo mawili pale Jamhuri, kuna majengo mawili. Sasa sisi hatumpeleki, mnajua wenyewe, yani anaenda mochwari huyo mtu.
Halo. Halo Mdewa. Mimi ndo Mdewa mwenyewe nimerudi kutoka Mgeta. Nimerudi mwenyewe kutoka Mgeta, huyu hatuwezi, nimemtafuta mganga, nimempata mganga kiliko yeye. Mimi ndo Mdewa, nimeagizwa kutoka Mgeta na mimi ni mchawi. Kisamanganya najua kaa nani Morogoro zima. Sasa mwambie atamsaidia Mama Samia, atamsaidia mlipie hela. Mama Samia ndo amsaidie, si ndo wandoa vibandani. Sisi tutaua.
Halo, halo, mimi ndio Mama Debo Catering wa hapa Top Plaza Vibandani. Yaani leo mwanangu Manyota, mimi ndio mzazi wake original, yani mwanangu first born wangu huyo. Leo aenda kuwaonyesha kazi na tutakuwa pamoja uwanjani huko huko. Huruma sio malezi, tunaua, tunagaragaza, tunamaliza, tunaua kila kitu. Oyo!
Bwana, mimi sina mambo mengi sana. Alifa Kiangazi umeyataka mwenyewe. Tulinyamaza kimya, sasa tumeingilia shughuli. Umemchokoza nyapala, gereza limekuwa dogo. Yaani kwenye memba minne utakula ulichotapika. Manyota na kupiga ngumi Ramadhani. Ikikupiga kwenye tumbo unatapika kama hujafunga. Kazi kwako imeisha hiyo.